Leo tunaadhimisha siku ya wanawake, na siku ya wanawake ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku ya hawa mama zetu, na wanawake ndio mama wa taifa, maana wanawake ndio moyo wa taifa, kwa sababu mama ndiye anayechukua mimba, mama ndiye anamlea mtoto, mama ndiye anamkuza mtoto mpaka anapofika wakati wa kuweza yeye kujitegemea. Hivyo mama ndiye anatia moyo ndani ya taifa, iwe kwa wavulana iwe na iwe kwa wasichana. Hivyo tunaposherehekea siku ya kina mama au siku ya wanawake, iwe ni siku kabisa ya kuadhimisha kwanza na kutoa shukrani kwa kina mama hawa ambao wametuzaa, ambao wametulea na wamelea taifa zima. Mwanamke ndiye analea hata na mume wake. Hivyo hiyo ni muhimu sana, kwa sababu mama anakuwa na nguvu ndani ya familia, na familia ikilegalega, hata na kina mama wenyewe watalegalega, watakuwa na watoto wasiokuwa na baba zao au wasiokuwa na baba zao karibu, watakuwa na namna ya maisha ambayo yatakuwa magumu sana. Hivyo tunapoongea juu ya kina mama, tunaongea juu ya familia. Kuna swali kwa mfano la kina mama na ajira. Akina mama wanaajiriwa. Zamani serikali ilikuwa inafanya juu chini, kama baba yuko mahali fulani na watafute ajira ya kina mama, wanapompa uhamisho wamhamishie karibu na bwana wake. Lakini siku hizi unakuta bwana yuko mahala na mama anahamishiwa maili 500 kutoka pale, unakuwa umeharibu familia. Hata unapoongea juu ya malezi ya watoto, eti watoto wakae na familia, kama umeshatenga familia na familia, mama yuko kule, baba yuko kule, ambayo ni kitu kinachotokea sana sasa hivi kati ya wale akina mama na akina baba wanaoajiriwa wa kada ya katikati, unakuta malezi ya kina watoto haiwezekani. Na ndio sababu hata ukiwatoa shuleni ukasema warudi kwa wazazi, warudi wapi? Warudi kwa mama ambaye hana muda, warudi kwa baba ambaye mama hayupo, inakuwa ngumu. Hivyo naomba sana wale wanaoajiri, na hasa kwa namna ya pekee serikali inapoajiri ikumbuke kila mara kuna baba na mama, na ifanye juu chini iweze kuwaweka karibu pale waweze kujenga familia. Hapo mama wataweza kujenga familia. Jambo lingine, wanawake tuwaheshimu, tuwaheshimu na tuwatambue. Bahati nzuri ulimwengu wa leo unawatambua, unatambua mchango wao, unatambua jinsi walivyo, na tunashukuru sana kwamba wako pamoja, wanashirikiana, na ushirikiano wao huu utawasaidia kuinuana. Na kuna mama wengi nawaambia mpendane. Mkipendana mtaweza, msipopendana mtaanguka. Hata mnapokuwa mnachagua, wala una kina mama wengine wachaguliwe, waingie katika bunge, waingie katika sehemu muhimu, wakichaguliwa mna kura nyingi sana, lakini hamchaguani, hamchaguani. Wanasema mara nyingine wanawake hawapendani, na hiyo na wasii wa kina mama mpendane, na kwa kupendana mtaweza kuinua vile vile hadhi ya kina mama. Na wewe mama ukipata madaraka wakumbuke mama wenzako. Ndio sababu tunamshukuru sana Mama Samia ambaye kwa kweli ni mama anaendesha nchi, anapenda watu wote nchini, lakini vile vile anawakumbuka na akina mama wenzake. Anawapa madaraka katika wizara mbalimbali, anawapa uwezo hapa na pale. Sasa amekwenda kutazama hata kikundi cha BAWACHA. Unaona hiyo, na wanawake wengine wafuate mfano huo, waweze kuwasaidia akina mama wenzao ili waweze kuinuka kihadhi, waweze kuinuka kikazi na waweze kuinuka kiuchumi, ili waweze kuwa na uwezo wa kuweza kukaa pamoja na wengine. Na jambo lingine, na akina mama vile vile wakumbuke na akina baba. Kuna vile vile akina baba wanaonyanyaswa. Kuna akina baba wanaonyanyaswa. Unapokuta mama amepata hela ya kutosha, anamzidi bwana wake, hata ukimzidi bwana wako, fanya kama mwanamume anapokuwa na hela nyingi kuliko mwanamke, anampenda tu. Na we mama ukiwa na hela nyingi kuliko bwana, msaidie, muinue, mpe hadhi, usimfanye adharauliwe. Mume wako akidharauliwa kwa sababu una hela nyingi sana, na wewe unakuwa umedharauliwa. Na hilo vile tulikumbuke. Mara nyingi tunaongea juu ya ukombozi wa kina mama, lakini kuna sehemu nyingine sio nyingi sana, bahati nzuri, ambao tunahitaji vile vile ukombozi wa kina baba ambao wananyanyaswa na kina mama, na hao vile vile tuwakumbuke, na hao vile vile tuwasaidie, na kina mama tuwe kitu kimoja. Mwisho kabisa ni kwamba kina mama, kumbuka jukumu lenu kubwa ni walezi, na kila mara muwe walezi wazuri wa familia, wa watoto ndani ya familia na wa taifa zima. Nyote nawatakia kila heri, heri na sikukuu ya kina mama, heri na sikukuu ya wanawake, na kila mara tunawapenda, tuko pamoja nanyi.